Paulo anaona Waefeso ni watu wanatakiwa kupanuka, imani yao inatakiwa kuongezeka, hatua zao zinatakiwa kupanuka. Akaona hakuna njia nyingine iwezayo kuwafanikisha kuingia katika upana wao isipokuwa imani. Imani inaweza kumfanya ambaye hawezi kupanuka apanuke. Katika maisha yetu sisi, kuna mahali tunatakiwa kufika, kuna mahali tunatakiwa kuenda, kuna vitu tunatakiwa kuvifanya, kuna vitu tunaviombea, kuna vitu ni hitaji, kuna vitu ni haja ya mioyo yetu, kuna yale tukiamka kila siku yamekuwa ni maombi yetu. Mungu nisaidie, nikifanya hili itakuwa vyema, nifanikishe nifikie kiwango hiki, niwezeshe nifanye jambo hili. Pamoja na kuomba, bila Kristo kukaa ndani yetu kwa imani, tutachoka bure. Paulo yeye kasema, alikuwa anaongea na Waefeso, imani, yule Kristo akikaa ndani kwa imani mtapata ule upana. Akikaa ndani kwa imani, kimo kitaonekana, kina kitakuwepo. Kuna muda nilikuwa na tafakari, nikaenda mbali sana, nikaanza kuifananisha imani kama picha ya maji. Maji huwaga hayazuiliki. Ikitokea chemchem mlimani, hata mpambane kuizuia hamwezi kuizuia kamwe. Kama ilitakiwa chemchemu hiyo ianguke kwenye mto fulani, mkizuia upande huu, hiyo chemchem itatengeneza njia nyingine mpaka itakuja kugusa ule mto inakotakiwa kugusa. Unaweza mkapitisha hata bomba chini mkachimba, lakini lile bomba likipasuka huko chini mumelichimbia, maji yanaweza asitokee leo leo kwa kama limepasuka leo, lakini baada ya leo, kesho ama kesho kutwa, mtayaona maji yamepanda, yanaonekana juu. Kwa hiyo mtu mwenye imani, hata kama anaweza kuwa amezuiliwa, amewekewa vikwazo na watu, amewekewa mipaka na watu, kuna siku bado atatokea tu. Mtu ambaye amemwamini Mungu leo anaweza kuwa ametengwa, leo anaweza kuwa ameambiwa maneno ya aina yoyote ya kumzuia, kumwonyesha kana kwamba hatafanikiwa, lakini mtu kama ndani yake patakuwepo chembe ya imani, kuna siku atatokezea na kuna siku ataonekana. Mateso tunayoweza kuyapitia, changamoto tunazoweza kuzipitia, haimaanishi kwamba sisi hatutaonekana, haimaanishi kwamba sisi hatutafanikiwa. Hayo yanaweza yakapita, lakini unatakiwa kuelewa kwamba ukiwa na imani, hivyo vizuizi vinavyotokea kuna siku vitakupisha na utapenya. Mimi hapa nilipo nahitaji kupanuka, wewe hapo ulipo unahitaji kupanuka, lakini utapanukaje wewe? Akae ndani kwa imani ili mupate kufahamu upana wake pamoja na watakatifu, ili ule upana wa Kristo, ili ule upana wa maisha yako upate kuonekana, unatakiwa kumshikilia Kristo. Mungu, naomba unibariki. Baba, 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 nahitaji nguvu zako, nahitaji uniinue, nahitaji ufanye maajabu katika maisha yangu. Bariki biashara, bariki watoto wangu, bariki kila kitu changu. Lakini je, ukimaliza omba, imani yako inaona yale unayoyaomba kwamba yatatokea? Ama unasema kweli Mungu atajibu ama hatajibu? Kile unachokiomba ukitaka kitokee, amini kwamba kinatokea. Uhakika wa mambo yatarajiwayo kana kwamba yataonekana. Uwezo wa kuyatazama yale yajayo kwamba yanaenda tokea. Sasa uwezo huu hautakaa ndani yako, hautaweza kuyagusa bila Kristo Kutawala maisha yako. Lazima Kristo atawale ndani yako. Na Kristo atakapotawala utaingia na utagusa na utaona. Nataka niseme na mtu mmoja kwamba mawingu kukaa angani haimaanishi kwamba mvua haitanyesha ama hapata kaa sawa. Haleluya. Mawimbi yanaweza kaa angani lakini hayatakaa milele. Mawingu yanapokaa angani kuna muda yataondoka tu. Mvua inaponyesha mawingu nayo huondoka. Majaribu ulionayo, mapito ulionayo hayatakaa kwenye maisha yako milele. Wewe ni mpitaji, haujaitwa kukaa hilo eneo. Nilisema hivi, kuna mengine yanapita kwetu ili tujifunze, na kuna mengine yanapita kwetu ili kukuza kiwango chetu cha imani. Kwa kanisa, mtoto wa Mungu, wewe unatakiwa kupanuka. Wewe unatakiwa kuwa na kimo. Wewe unatakiwa kuenda kuvuka mipaka waliokuwekea. Ni imani. Utakapokuwa na imani utapanuka. Mbona mimi nikiomba kama hali na baki ile ile? Hebu rudi nyuma, tafakari kwa ajili ya imani yako, uone, je, kweli mimi nimefika kwa kiwango cha kuwa na imani ama bado na papasa papasa, ama bado na nadisi nadisi? Utakapofanya tathmini ndipo utaweza kurudi tena mbele za Bwana, na utakaporudi mbele za Bwana ndipo utaomba na mambo yatatokea, ndipo utamwita Mungu na mambo yatatokea. Natamani kila mtu aelewe huu upana ambao anaenda kuupata, na upana huu hautaupata bila kuwa na imani. Unatakiwa kuwa na imani ili uweze kupanuka kimahusiano, kifamilia, kibiashara, kimawazo. Bila imani hautapanuka. Wewe unahitaji imani. Kama unafikiria kwamba imani ni kitu kimoja rahisi, sio rahisi kama unafikiria. Na ndio maana kupanda imani sio kawaida. Kama vile kuwa na imani sio jambo rahisi, hivyo hivyo neno imani sio jambo la kutania. Unapotamka imani sio jambo la kutania, maana wewe mwenyewe kuwa kama ulivyo ni imani. Ili uweze kuonekana, Mungu aliamini kwamba anaenda mfanya mtu kwa mfano wake. Akaanza ona kile anachoenda kukifanya kwamba kitatokea. Akasema kitu hiki kitakuwa bora zaidi ya malaika, kitu hiki kitatawala. Sikia, Mungu kumtengeneza mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi, alikuwa ana maono, alijua huyu anayekuja kutawala dunia lazima nimtengeneze kwa asili, awe na chembe ya ardhi ili aweze kuitawala dunia. Kwa hiyo Mungu vyote alivyokuwa anavifanya, alikuwa anavifanya kwa imani, alikuwa anajua vinaenda kutokea na wewe ukatokea, kwa sababu Mungu alikuona kabla hajakuumba. Sasa wewe unaona nini? Kitu gani unachokiona kabla hakijatokea kwenye maisha yako? Wewe unaona ni nini inayoenda kutokea? Tufike mahali tuamue. Tufike mahali tuwe na maamuzi kwa pamoja. Tukatae hali tunayoiona iliyo kinyume na maisha yetu. Tuanze kumwambia Mungu, naona naenda kuwa hivi na inakuwa. Naona jambo hili linaenda tokea. Afu ndani yako toe majibu, imetokea. Utakapofika kwa kiwango cha kuelewa uweza wa Mungu, utakapofika kiwango cha kuelewa nguvu za Mungu, ndio siku utachange maisha yako. Unajua kuna muda unapofika kwa level ya kuamini ule ukuu wa Mungu, wa kuamini yale mamlaka ya Mungu, ndio siku hapo hapo utajikuta maisha yako yamegeuka na umeanza kuishi mfumo mpya wa maisha. Angalia tu kitabu cha Joshua 5:1.
Yoshua 5:1 inasema, ikawa wafalme wa Amori waliokaa ng'ambo ya Yordani pamoja na magharibi, na wafalme wote wa Wakanani waliokuwa karibu na bahari, waliposikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya Yordani mbele ya wana wa Israeli, hata tulipokwisha kuvuka, basi mioyo yao iliyeyuka, wala haikuwamo roho ya nguvu ndani yao tena.
Ndio. Ndio. Amen. Walipokwisha kuvuka, walikuwepo Waamori Wale wafalme watano wakajikusanya ili kuzuia Israeli wasiendelee na safari yao ya mafanikio, wasiendelee na hatua mpya zao. Maana Mungu amewatoa Misri ili waingie katika nchi ya Kanaani, kwamba safari yao ni safari ya mafanikio, maana ni safari ya agizo la Mungu. Wapo watu wamejipanga kuwazuia, wapo watu wamejiandaa kuwazuia, kusitisha safari yao. Kama vile wewe kwenye maisha yako kuna watu wameshajiandaa kuzuia kila hatua yoyote ya mafanikio katika maisha yako. Lakini sikia kitu kimoja kilichofanyika hapo. Biblia inasema hivi, waliposikia habari za yule Mungu wa Israeli alivyogawanya bahari ya Shamu, alivyowatoa Misri kwa mkono wake, mioyo yao ikayeyuka, haikuwemo tena nguvu ndani yao kwa ajili ya wana wa Israeli. Ni kwamba wale maadui wa Israeli walipofika kwa kiwango cha kutambua nguvu ya Mungu juu ya Israeli, wakasema watu hawa tutaanzaje shindana nao? Kama Mungu ameweza kuwatoa kwa Farao, sisi wafalme ni akina nani tuwazuie? Hebu angalia jinsi adui wa wana wa Israeli alipofika kwa levo ya kutambua nguvu ya Mungu inavyowapigania Israeli, wenyewe wakasema hatutapigana na watu hawa. Sasa wewe kwa nini usiamini nguvu ya huyu Mungu na muamini? Kwa hiyo kama adui yako wewe anavyokuja kupigana na wewe, haji kwa kawaida. Anajua Mungu uliye naye ni wa ajabu sana. Anajua ukitambua Mungu uliye naye hatafanikiwa. Ndio maana nakutengenezea mazingira ili murada kukatishe tamaa, uone kwamba haweze, huku akijua kwamba ukisimama na Mungu wako hatafanikiwa yeye. Haleluya. Kwa hiyo leo nakuja kukuhakikishia kwamba nguvu ya Mungu kwenye maisha yako ni zidi ya maadui zako. Nguvu ya Mungu kwenye maisha yako ni zidi ya vita ulivyo navyo. Biblia inasema katika kitabu cha Rutu 1, tusomee hapo anzia mstari wa 11.
Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee, kwani kufuatana na mimi?
Ndio. Ndio.
Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe waume zenu?
Ndio. Ndio.
Mstari wa 12. Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena.
Ndio. Ndio.
Kama ningesema natumaini kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume.
Ndio.
Mstari wa 13.
Ndio.
Je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mngejizuia msiwe na waume? La sivyo wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 14. Nao wakapaza sauti zao, wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Rutu akaambatana naye.
Ndio.
Mstari wa 15. Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake, basi urejee wewe umfuate shemeji yako.
Akasemaje? Ndio.
Mstari wa 16.
Anasemaje?
Naye Rutu akasema, usinisii nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa.
Ndio. Ndio.
Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Amen. Naomi na mume wake katika nchi yao palitokea njaa, ikabidi watoke Bethlehem Yuda waende kutafuta chakula Moabu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walipofika Moabu, Biblia inasema mume wa Naomi akafa. Na katika nchi hiyo ya Moabu, Naomi aliingia na watoto wake wawili wa kiume. Mshangilie Bwana Yesu. Sikia, baada ya muda Wale vijana wa Naomi wakaoa. Muda tena ulipopita, wale vijana wa Naomi wawili nao wakafa, Malion na Kilion, wakafa nao katika ile nchi ya Moabu. Lakini huyu Naomi aliyeingia Moabu na mume wake na vijana wake wawili, amebaki yeye kama yeye, isipokuwa amebakiza tu wakweze basi. Bwana Yesu asifiwe. Akapata habari kwamba katika nchi yao Mungu amewajalia neema, chakula kimeingia tena katika mji wao. Haleluya. Njaa imeondoka katika mji wao. Ilibidi ajiandae kwa ajili ya kurudi ndani ya mji wake. Nataka niseme hivi, chochote kilichohusika kukutoa katika makao yako kikakufanya uende kuhangaika, hicho kitu kinaenda pigwa na utarudi katika makao yako. Ilibidi aanze safari ya kurudi katika mji wao, katika nchi yao. Lakini ilibidi sasa awaage wakweze. Akawaita Orpa, akamwita Orpa, akamwita na Ruthu. Haleluya. Akamwambia, nimepata habari nchini kwetu amani imetokea, chakula kimetokea. Akawashukuru, akawaambia, naomba nendeni mkafanyie watu wema kama mlivyofanyia wanangu, na nyinyi mtendewe hayo mema pia. Bwana Yesu asifiwe. Wakataka kumsihi kufuatana naye. Naomi akasema, hapana, msinisihi kufuatana na mimi, maana hata leo siku ningepata mwanaume na nipa mimba nizae watoto wa kiume, mtawasubiria? Mimi ni mzee, haiwezekani, haiwezekani. Naomba mkarudi kila mtu katika nyumba yake, katika jamaa lake, katikati ya ndugu zake. Biblia inasema Orpa akambusu, akamkumbatia, akasepa zake. Naomi anamwambia Ruth, na wewe wasubiria nini hapa? Na wewe wangoja nini hapa? Mwenzako ameondoka, wewe unasubiri hapa nini? Unasubiria nini? Sikia, kuna muda Yesu aliweka wanafunzi wake kwenye mtihani. Haleluya. Wakaondoka, wakabaki wakina Petro. Yesu akamwambia kina Petro, na ninyi mnasubiria nini hapa? Petro akasema hivi, twende kwa nani tupate uzima? Kwako ndiko kuna uzima. Petro hakuongea katika hali ya kawaida, aliongea akiwa katika imani. Imani ya Petro ndiyo ilimfanya kuona kwamba kwa Yesu ndiko kuna uzima. Kwa namna moja ama nyingine, tunamuona Naomi kama picha ya Yesu kwa Rutu. Haleluya! Maana ni kwa imani Rutu aliendelea kung'ang'ana na Naomi, akijua kwamba kupitia Naomi Rutu ataikana laana ya Moabu. Kuna laana ipo kwenye maisha yako, haitaondoka bila kuwa na imani. Haiwezi ondoka kikawaida. Rutu alimujibu Naomi hivi, usinishawishi nikuache, wala sitakuacha. Mungu wako atakuwa Mungu wangu, nchi yako itakuwa nchi yangu, watu wako watakuwa watu wangu. Utakapofia na mimi nitafia hapa. Naomi alimuona Rutu kuwa amechanganyikiwa. Naomi alimuona Rutu. Unajua hakuna kitabu cha Naomi, lakini tuna kitabu cha Rutu. Unanielewa vizuri? Hatusomi kitabu cha Naomi, lakini tunasoma kitabu cha nani? Kwa sababu ya maneno yake ya imani makubwa aliyokuwa nayo yaliyomtisha hata Naomi mwenyewe. Nakwambia kwa Mungu uwe na kitabu kitakachoandikwa.
Nakuombea kwa Mungu vitabu viandikwe kwa ajili yako. Nakuombea kwa Mungu vitabu vya historia viandikwe kwa ajili yako. Wengine hawataandikwa lakini wewe utaandikwa. Wengine hawatatajwa lakini wewe utatajwa. Oh, haleluya. Kuna shahidi nyingi za watu zitapotea, ushahidi wako utabaki, utakuwa kumbukumbu kwa ajili ya vizazi vijavyo. Imani. Watu wako. Unajua kuna muda nikianza kutafakari Rutu namuona ni mtu wa ajabu sana. Ni dada moja ambaye ni wa ajabu sana. Alivunjwa moyo. Aliambiwa hapana, haiwezekani, haitowezekana. Akang'ang'ana, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, watu wako watakuwa watu wangu, nchi yako itakuwa nchi yangu. Anaanza miliki, anaanza miliki, anaanza tawala. Na utawala utauelewa taratibu utakavyokuja kuona kwamba huyu Rutu Mmoabu ndiye yeye mwenyewe ndiye ukoo wa Yesu Kristo, ndipo utaelewa okay, kumbe imani inaweza kuleta vitu ambavyo haviwezekani kuja katika hali ya vitu vinavyoonekana. Maana haleluya, unajua nakuombea kwa Mungu akupe ufunuo. Utaangalia huyu Rutu Mmoabu, utaangalia sifa ya Moabu ni sifa ya aina gani. Wa Moabu ni watu ambao walikuwa hawatakiwi. Kwanza Mmoabu ni mtu ambaye ni mtu mwenye laana ya kuzini na baba. Haleluya. Mtu ambaye ameshatundikiwa laana ya kutembea na baba. Maana wa Moabu walipatikana namna gani? Ni mabinti wawili waliomunywesha baba yao mvinyo, wakamwingilia baba yao, wakatembea na baba yao, wakapata mimba. Wale watoto waliozaliwa ndio wakaitwa wa Moabu na Waamori. Sasa mtu ambaye ni laana kwa ajili ya imani anaikana laana, anaingizwa katika ukoo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo wewe haijalishi kuna laana gani kwenye maisha yako, utakapokuwa na imani utakana kila laana, utakana kila vikwazo, utaanzisha kizazi chenye mafanikio, utaanzisha kizazi chenye maendeleo. Laana, maneno ya familia kutoka kwenye familia ya kimaskini isikudanganye, isikushawishi. Wewe amini ukuu katika Kristo, unaenda kufanikiwa. Mimi hayo yote hayatanitisha, nachokiamini naona ushindi uliotoka pale Golgotha. Yesu alisema yote yamekwisha. Yamekwisha kwake yeye aaminie. Asiyeamini bado yatakaa kama ukumbusho mbele yake. Ukiamini yatakwisha, yatafutika, yataondoka. Bwana kuongezee imani asubuhi ya leo. Bwana kuinue kiimani asubuhi ya leo, maana kuna mipaka unaivuka. Anasema muweze kuufahamu ule upana utakapoingia kwenye imani. Naona leo Bwana atakupanua, kesho Bwana atakupanua, kesho kutwa Bwana atakupanua. Kabla mwezi hujaisha utakuwa umepanuka. Mataifa watakusanyika pamoja, watauleta utajiri wako usiku na mchana. Isaya 60 anasema na mataifa watakusanyika usiku na mchana pamoja na wafalme wao kukuletea utajiri, na yale malango yako yatakuwa wazi daima mchana na usiku. Kwa mtu anayeamini itakuwa hivi. Tunaweza tukahubiri, mtu mmoja akasema hata kama mchungaji anahubiri, lakini mbona mimi maisha yangu ni taabu, sioni njia, sioni sehemu ya kutokea. Angalia Rutu, ni mtu mwenye asili ya laana ya mtoto kuzaa na baba. Kuzaa haiwezekani kufatana na mimi Rutu. Rutu kwa nini anang'ang'ana? Sikia nikwambie kitu kimoja. Sikia, ukiwa katika imani kuna vitu unaviamua, baadaye unakuwa na mashaka, lakini kesho utajua kama ulikuwa na uamuzi sahihi. Naeleweka hapo? Ukiwa katika imani kuna vitu utaviamua, baadaye utasema mbona nimeamua hivi, ni sahihi kweli? Lakini kesho kama uliamua katika imani, kesho utajua kwamba maamuzi yako yalikuwa sahihi. Maana Rutu mwenyewe hakujua kwamba anaamua Kukutana na Boazi. Alijua tu anaamua kwa ajili ya mapenzi ya mama na binti yake, haleluya. Lakini yeye hakujua kwamba imani yake tayari imemchungulia Boazi nyuma ya Naomi. Kuna muda unaweza ukaona kwamba umeng'ang'ania kitu, haleluya, lakini kama uko sahihi katika imani, hicho kitu unachoking'ang'ania kitakupa matokeo mazuri kesho. Ili mradi tu usiwe unang'ang'ania katika tamaa zako. Kama unang'ang'ania katika tamaa zako, utapata hasara kesho, na unachosubiria ni aibu kesho. Wakaongozana, Rutu na Naomi wanaongozana, wanaenda pamoja. Walipofika katika Yuda, katika mji wao, Biblia inasema hivi, Boazi alikuwa ana shamba. Bwana Yesu asifiwe. Naomi alikwenda kuvuna naye. Ni kwamba kuna wale watu wa kuvuna wanapita yale mabaki, yale mabaki. Ndo ilikuwa kazi ya Rutu sasa, kwenda kuvuna nini? Yale mabaki, kuokota yale Lakini siku hiyo alivyorudi akafika kwa Naomi, Naomi akamwambia, umetoa hivi vitu wapi? Akamupa hadisi, nilifika kwenye shamba ya mtu fulani nikavuna 1 2 3, na ndio akasema huyu mbona ni mtu wa jamaa ya Elimeleki. Ikatokea sasa hapo mbinu ikaanza, ndo tukisoma katika Rutu 3 sasa, huyu Boazi akawa na karamu. Haleluya. Lakini kuna mbinu ambayo unajua kuna mtu kimung'ang'ania na ukishikamana naye atakupa mbinu. Nimetoka kuambia Naomi ilikuwa ni picha ya Yesu Kristo kwa Rutu. Naeleweka hapo vizuri? Naomi, unasikia, Naomi anaweza akawa picha ya Yesu Kristo kwa Rutu, lakini asiwe picha ya Yesu Kristo kwa Oscar. Nitoe mfano tu. Enoch anaweza kuwa destiny helper wa Jeremiah, lakini Enoch asiwe destiny helper wa Oscar. Naeleweka vizuri? Sio umuone kila mtu kama Enoch alimsaidia Jeremiah ama Jeremiah alimsaidia Enoch kwamba na watakusaidia. Hapo ndipo tunachanganya mambo. Mungu anaweza kuwa amemleta Enoch mahususi kwa ajili ya Jeremiah, hajamleta kwa ajili yako. Na ukijaribu kumsogelea sana Enoch, sema kwa Waefeso amekuwa destiny helper wa Jeremiah, unataka na we awe destiny helper wako, unajikuta unaumia kila siku. Unajikuta unapata uchungu kila siku. Kwa sababu gani? Umeishi kwa kukariri, kwa kusema na mimi nikimsogelea Enoch nitapata msaada. Lakini pale unapomsogelea Enoch, kuliko kupata msaada unapata maumivu. Inakuwa chanzo cha kuvunjika moyo na kukata tamaa na kumwacha Yesu Kristo. Unashindwa kuelewa kwamba Mungu anaweza kuwa amemleta Enoch mahususi kwa ajili ya Jeremiah. Taka, kuna kitu nataka mtu mmoja nielewe hapo. Kwa hiyo kanisa tumebaki kwa kukariri kariri, ndio maana tumekuwa watu wa kuumia kila siku. Rutu alitambua kwamba Naomi ni destiny helper wake, lakini Orpa haikuwezekana kwa sababu Naomi hakuwa destiny helper wa Orpa. Kuna mtu nataka elewe leo. Haleluya. Unajua kuna mtu anaweza kafika kwenye madhabahu akiondoka amepoteza muujiza wake. Hata si kana kwamba kula na kuenda hakuna Mungu. Mungu yupo, lakini ametoka kwenye kisima chake. Haujanielewa, inawezekana. Unajua kila mtu ana mtumishi wake ambaye Mungu amemtenga maalumu ili akitamka neno juu yake Mungu ambariki, Mungu amfungue. Sasa ukifika kwenye mikono ya huyu mtu, ukitoka umepoteza kila kitu chako. Naomi akaanza kuongea na Rutu. Unajua Katika hii karamu ya Boaz kuna vitu vitatu utakavyovifanya. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo karamu kuna vitu vitatu utakavyovifanya. Utaoga, utapaka mafuta na utavaa nguo nzuri. Vitu vitatu. Utasoma Rutu 3:1 kuendelea, utakutana hivyo vitatu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Sikia. Lakini wewe usifanye chochote wala usijitambulishe. Hivi vitu navyokuambia ukivifanya vitakutambulisha. Lakini kumbuka huyu Naomi anayeanza kuongea na Rutu wakati wako Moabu, huyu Naomi alimkatisha Rutu tamaa kusema usifuatane na mimi. Lakini wakati Rutu aling'ang'ana, wamefika katika nchi yao, yale maneno ya Rutu kumwambia Naomi, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, watu wako watakuwa watu wangu, yamevaa mwili ndani ya Naomi. Naomi anaanza kumupa Rutu mbinu za kumteka Boaz. Haleluya, haleluya. Kuna kitu kikisimamia vizuri, unaweza ukaona kwamba ni hasara, kesho hakitakupa hasara. Sikia, hata watu waliofanikiwa, waliofanya biashara wakafanikiwa, hawakuanza biashara na ikafanikiwa leo leo. Katika kufanya biashara, kinachofanya watu wapapare kwenye biashara, akifanya leo ka hasara, kesho ka yana amesema hii biashara naacha kwa jina la Yesu, sio ya kiungu. Haujaiombea, sasa unataka ufanikiwe leo leo. Mtu anafungua ofisi leo, anataka wateja waje leo leo. Ndio maana tunatakiwa muda mwingine tuwe na kongamano la wafanyabiashara. Tufanye kongamano la wafanyabiashara. Kila mtu mwenye maono ya biashara, mwenye ndoto za biashara, tuandae kongamano, tukusanyane, tutangaze, watu tuwafundishe. Anafungua duka leo leo, anataka hiyo hiyo siku wateja waje na apate faida leo. Na wasipokuja na kuja, mchungaji, ile biashara haina Mungu, inanipa mawazo, nikiingia natoka kama hata mtu wa kuuliza hakuna. Sasa jamani, sasa sisi ni malaika? Uingie leo leo tujue kama pale kuna bidhaa nzuri. Taratibu ndio mwendo. Tatizo tunafanya biashara kwa tamaa. Nataka na mimi nianzishe biashara fulani, atanisikia na mimi navyoendesha biashara. Wewe unajua fulani ametumia muda gani kuanza biashara? Unajua na wakati gani anaanza biashara? Unaajiriwa leo, kuna mtu ana miaka 10 ameajiriwa. Unataka na wewe uanze kuwa na maisha kama ya yule yule ana miaka 10 ameajiriwa. Ndio unaingia kwenye tamaa, unaanza tamanika na mabosi, na unajiachia wazi, mwisho wa siku unafukuzwa kazi kwa sababu ya tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya Rutu yakaanza vaa mwili ndani ya Naomi. Yule Naomi aliyekuwa anamkatisha Rutu tamaa akaanza kumtengeneza sasa. Kuna watu wamekuwa wakikuvunja moyo, wataanza kukutia moyo. Kuna watu walisema hautafanikiwa, watasema tunaona ukifanikiwa. Kuna watu watasema wewe hata ufanyaje hautaolewa, watasema nimeota umeolewa. Kuna watu walisema kwamba wewe una laana, watakuletea maono ya kuinuliwa kwako. Na tabiri itakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Biblia inasema ataugeuza moyo wa jiwe kuwa moyo wa nyama. Wale maadui Bwana atawateua kuwa manabii wako. Sikia, kuna wakati Balaki alimwajiri Balaamu, Balaamu akaanza tabiri mema juu ya Israeli. Acha kila yote aliyeteuliwa kutabiri mabaya juu yako aanze kutabiri mema. Atabiri mema. Naomi akaanza kumpa mbinu ya kumteka nani? Boaz.
Utakachokiombea leo usikibadilishe kamwe. Utakachokikiri leo, sema kwa Waefeso, hata kama kwenye maisha yako kuna laana, nasema usikibadilishe kamwe, usikitengue kamwe. Anza jiseti sasa vizuri. Utaombea nini leo? Utataja nini leo? Ukishafanya hivyo, atakapokuwa amelala, nenda kwenye miguu yake, ufunue tu miguu yake kidogo, afu uwe kwenye miguu yake. Lakini uwe umepaka mafuta, uwe umeoga, uwe umevaa. Jamani, kumbe na kuvaa inampa mtu nafasi. Hizo ni mbinu. Mmesikia alivyopata mme? Mabinti muwe mnavaa vizuri, mje umepiga pamba. Vijana mjitahidi kupiga pamba. Haleluya. Upake nini? Uoge, uvae. Hizo ndizo mbinu. Unajua kuna muda tunaomba, tukishaomba tutumie sasa na akili ya kawaida. Unajua Rutu akiwa Moabu alitumia imani. Walipofika katika mji wa Naomi ilitumika mbinu. Haleluya. Mbinu iliyotumika ilikuwa ni mafuta, kuoga na nguo basi. Hawakutumia maombi. Ndio maana niliwahi kuwafundisha hivi, kuna tatizo linatatuliwa kwa maombi, linatatuliwa kwa kuongea, na jingine maamuzi tu. Sio kila shida tutamaliza kwa kuomba. Sio kila tatizo tutalimaliza kuomba. Hapana. Kuna jingine hivi, ndugu hapa amenikosea, mimi nitaanza Mungu angalia tumekosana na Jeremani, nitamuita ambia wewe, mbona vipi? Tuna shida gani na wewe? Watoto wa baba mmoja vipi? Badilika ndo basi. Kama nana roho wa Mungu atasema ndugu yangu ni sawa. Sasa unaanza omba, una mambo mengi ya kuombea. Sasa utashangaa unapomwombea ndo akikuona asema wewe toka hapo wewe. Mtu mwenye imani anaweza kavunjwa moyo leo, lakini kesho atatiwa moyo. Mtu mwenye imani anaweza kaonekana leo hafai, lakini kesho atafaa. Mtu mwenye imani anaweza kaomba wakamwona ni kichaa leo, kesho watamuona na akili timamu. Kuna mtu yuko hapa ananisikiliza leo, atainuka katika kiwango cha imani. Waliomdharau kesho hawatamdharau, bali watamheshimu. Wanayemuona hastahili, kesho watamuona na stahili. Haleluya, haleluya. Soma Biblia vizuri. Lakini Rutu alikana, alivuka mipaka ya nchi hii kwa sababu ya imani. Ndio maana Paulo anasema kwa Waefeso, ili muweze kuwa na upana. Ni kwamba mipaka haitakuwa tena kwa Rutu kwa sababu ameingia katika imani. Wewe kuna mipaka imewekwa kwenye maisha yako. Leo utakapoamini mipaka hiyo utaivuka kwa jina la Yesu. Kuna mipaka imekukamata, ukijaribu kupenya kuna ukuta. Ili uweze kupenya ni imani. Unajua imani inampaga mtu kuamua, na mtu aliye katika imani haamui ovyo ovyo. Akiamua huwezi kumrudisha nyuma, huwezi. Sasa mtu ambaye hana imani ni hivi: nitakunywa maji nitapona. Akishakunywa maji, akiingia tu wani, akifanya, akiingia tu wani choo ndogo tu, sasa mbone kama yale maji yameondoka tayari. Anasahau kwamba uponyaji umeshaingia wapi. Anaamuaga hivi, nitafanya biashara fulani. Akitaka kuanza, hii kama haitafanikiwa hii biashara, anaacha. Lakini mtu mwenye imani akiamua kuuza maji, atauza maji, na utamwona kesho ananunua kiwanja, anaanza kujenga nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo najua kuna mtu anaweza kafanya biashara yenye mtaji hata wa bilioni 2, ndo capital yake. Wewe ukawa na capital ya milioni 1, lakini ukaishi mafanikio kuliko ile wa bilioni 2. Sasa Ni imani hiyo. Sasa mtu aliye katika imani anapoamua huwa asikilizi watu, anamsikiliza Mungu na kile alichokiamua. Sasa watu wa sasa wako wanaamua leo, kesho wanabadilisha. Kwa unatakiwa ufike kwa kiwango cha imani. Maana Rutu alipoamua hakusikiliza maneno ya Naomi. Na yule yule Naomi aliyekuwa anamvunja moyo ndiye aliyempa mbinu ya kumpata Boaz. Sema kwa jina la Yesu nitapanuka. Sema sitabadilisha maamuzi yangu. Hebu nakupa dakika moja tafakari, unaamua nini leo kwenye maisha yako? Umeamua kufata nini? Kuna watu hapo kama Orpa. Orpa alimwambia Naomi hatutakuacha. Aliposikia tu maneno ya Naomi, usiku huu wa leo hata ningepata mume anipe mimba. Orpa akasema, ya nipoteze muda. Huyu ni bibi, acha niachane naye kwanza, sio Mmoabu. Tafakari, umeamua nini? Shangilia Bwana kwa makofi yako. Mimi situmii mifano mingi, natumia mfano wa Biblia ulio hai. Waliamua kufuatana na Naomi wakiwa wawili, na wote walifanya maamuzi, wakamwambia tutaenda na wewe. Lakini Naomi alipoongea aliongea na wote. Palikuwepo mtu mmoja mwenye imani na mtu mmoja asiyekuwa na imani. Na kimila na desturi, Orpa na Ruth wote wangeongozana, Orpa ndiye angekuwa mwenye Boazi, sababu yeye ndiye aliyekuwa mkubwa. Lakini kwa sababu alikosa imani, mdogo akaja kuchukua neema ya kumunyakua Boazi. Haijalishi hata kama umezaliwa kwenye familia wewe ni mdogo, ukiwa na imani Mungu atakuinua kutokana na imani yako. Angalia wenzetu walikuwa wanaheshimu sana nanili, walikuwa wanaheshimu sana kanuni zao, sheria zao. Mkubwa alikuwa hawezi olewa na mdogo yupo. Ni kwamba ni kitendo tu kwamba wote wangefika Bethlehemu, mwenye Boazi alikuwa ni Orpa. Rutu alikuwa hana. Lakini kwa sababu ya kukata tamaa, mdogo alichukua neema. Wewe ulipoomba baada ya kukutana na kamtihani kadogo ilikuja nini? Na ndio maana katika masuala ya kiroho usiseme mimi ni muombaji wa siku nyingi. Usiseme mimi nimeomba sana, nimeokoka na miaka 20. Unaweza ukaokoka miaka 50 ya wokovu. Mimi nikaja na wiki moja imani yangu ikaja kwa spidi na nikaanza kupokea majibu zaidi yako. Na ndio maana watu wengi waliokulia kanisani siku nyingi wamebaki hali ya kawaida kawaida, maana wamekuwa na mazoea. Maisha ya wokovu hayahitaji mazoea. Maisha ya wokovu ni mapya kila siku. Mungu anatupa kanuni mpya kila siku. Mungu anatushauri kila siku. Mungu akaririki. Ndio maana kila siku tukubali kubadilika. Ukiona haya leo, kesho Mungu akiongea hivyo, tii, kubali. Basi unajifanya bingwa, mimi ni ishaga tina nikachoka jamani. Mimi ni muombaji wa siku nyingi. Wewe subiria hapo na muombaji wa siku nyingi, utakufa ukiwa unatembelea miguu, haujawahi nunua hata gari wewe. Wewe utakufa ukiwa maskini bado sababu ya mazoea. Sema nakataa maisha mazoea. Sema najitenga na maisha mazoea. Wewe umeomba. Umeomba sana. Wewe unajua kuomba sana. Wewe umeokoka sana. Wewe una miaka mingi. Okay, kaa na miaka mingi yako ya wokovu. Unajua, anza kupiga historia. Sisi kipindi chetu tunaokoka, leo haokoki kumbe. Ukisikia mtu anaanza kuambia sisi wakati wetu, ni kwamba wakati wao ulipita, sasa hivi amebaki ni kikarabosi.